Yaani nawasiliana na mteja wangu, nalazimika kuwasiliana na mteja wangu kwa Kiingereza kwa sababu nimenyimwa haki ya kuwasiliana naye kwa faragha. Hatuna ugomvi na askari magereza, lakini huwezi kukataa kwamba bosi wao ndio huyo Bashungwa, waziri wa mambo ya ndani, anasimamia polisi waliomkamata Lissu Mbinga na kumsafisha usiku siku bila kumpa nafasi ya kuonana na wakili wake. Huyo waziri anayesimamia ndio huyo huyo ambaye mwisho wa siku anasimamia na magereza. Kwa pamoja na kwamba hatuna ugomvi na magereza, lakini waliotunga kanuni kwamba wakili anapowasiliana na mteja wake awe within eyesight, kwa hiyo anaona ili asimpe labda nini au nini, lakini out of earshot, yani kwamba aone lakini asisikilize. Na kanuni hiyo sio kanuni ambayo sisi tumeibuni kichwani kwetu. Azimio la Umoja General Assembly, Baraza Kuu ya General Assembly. Sisi Tanzania tunashiriki kwenye mabaraza ya Umoja wa Mataifa. Na mwaka tarehe 8 Januari 2016 waziri wa mambo ya nje aje abishe, au waziri wa Tanzania, ni balozi wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa kipindi hicho aje abishe kushiriki. Sisi tulishiriki kikao cha Umoja wa Mataifa General Assembly Umoja wa Mataifa iliyofanyika tarehe 8 Januari 2016. Yalipitishwa maazimio maarufu kabisa yanaitwa the Nelson Mandela Rules. Yaani mnaweza mkaelewa Nelson Mandela hana haja ya kutambulishwa. Yaani zilitungwa kanuni ambazo zikabatizwa jina la huyu mtu ambaye aliteseka magereza chini ya utawala wa makaburu, alinyimwa haki zote.